Tena wazee wa jamii ya wafugaji kutoka kaunti sita za eneo la bonde la Ufa wamemteua gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kuwa kiongozi wa msemaji wa jamii ya Wamaasai, akirithi nafasi aliyekuwa waziri hayati William Ole Ntimama. Wazee hao wa kaunti za Kajiado, Narok, Samburu, Baringo, Laikipia na Nakuru walifikia msimamo huo kwenye mkutano uliokamilishwa na hafla iliyofanyika katika kaunti ya Nakuru. Wazee hao walimbariki kwa vifaa vya kitamaduni huku wakisema wanaimani kuwa Lenku ataiwakilisha vyema jamii ya Maa katika masuala ya kitaifa.
Ore dia Manuel. Entegira sii ntae.
Neponu ng'ole kulo payiani aitashe lorkeju netii ele netii.
Tumemteua Ole Lenku awe spokesman wa Wamasai wote katika Jamhuri ya Kenya. Wamasai tukitaka kitu tunataka, tutakuwa tukiuliza Ole Lenku. Serikali ikitaka kuongea na sisi, atatuma Ole Lenku. Mambo yote ya Wamasai itakuwa ikipitia mkono wa Ole Lenku.
The baton has been passed from an elder who has been the chairman for 30 years. We know it is a generational change, as the elder has said and elders have said, representing the six counties of this house. My commitment is to work with other leaders to address a myriad of challenges affecting our country, our counties, our community, with the endeavor of enhancing unity,